Engare, kijito cha maji ya uzima.
Wapendwa watu wa Mungu, karibuni wote tumwabudu Mungu wetu katika roho ya toba na imani. Tuendelee kumwadhimisha yeye, naye Bwana yuko tayari kusema nasi kwa njia ya neno lake. Na tuanze ibada takatifu ya siku hii ya Bwana tukilitaja jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane Zaburi ya 118. Siku hii ndio aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakushukuru. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakutukuza. Amen. Tuketi.
Nini unang'ang'ana na furushi la uongo we? Haujui ya kwamba linaweza kukuangamiza we? Kwa nini unang'ang'ana na furushi la uongo we? Haujui ya kwamba linaweza kukuangamiza we? Mbona unakuwa na furushi la chuki binafsi? Mungu yeye hana chuki na mtu yoyote. Mbona unakuwa na furushi la chuki binafsi? Mungu yeye hana chuki na mtu yoyote. Ndio maana alimtoa mwanae kwa ajili yetu ili atukomboe. Ndio maana alimtoa mwanae kwa ajili yetu ili atukomboe. Mbona unakuwa na furushi la chuki binafsi? Mungu yeye hana chuki na mtu yeyote. Mbona unakuwa na furushi la chuki binafsi? Mungu yeye hana chuki na mtu yoyote. Furushi la uongo wewe utalibeba, na uchonganishi utalibeba. Furushi la uongo wewe utalibeba, na uchonganishi utalibeba. Wenye chuki binafsi na nduguze watabeba mafurushi yao. Wenye chuki binafsi na nduguze watabeba mafurushi yao. Yesu akirudi wataelekea nayo jehanamu. Yesu akirudi wataelekea nayo jehanamu.
Nduguze watabeba mafurushi yao, wenye chuki binafsi na nduguze watabeba mafurushi yao. Yesu akirudi wataelekea nayo jehanamu. Yesu akirudi wataelekea nayo jehanamu.
Furushi la uongo
Utabeba, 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 utabeba,
furushi la ulevi furushi la uzinzi
utabeba, utabeba,
furushi la ulevi
utabeba, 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 utabeba,
furushi la uongo furushi la ulevi
utabeba, utabeba,
furushi la uzinzi
utabeba, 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 utabeba.
furushi la uchawi
E Bwana, akakusanyika katika nyumba yako siku ya leo. Baba, ni wewe uliyetupa akili ili tukujue wewe, ukatupa mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Sasa Mungu, tunakuomba utujaze Roho Mtakatifu ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsije, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Kumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu. Nyumbani mwa Baba kuna makao mengi, kama yasingelikuwa ningewaambia. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu. Nyumbani mwa Baba kuna makao mengi, kama yasingelikuwa ningewaambia. Maana mimi nakwenda kwa Baba kuandalieni makao, kisha nitarudi kuja kuwachukua, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Maana mimi nakwenda kwa Baba kuandalieni makao, kisha nitarudi kuja kuwachukua, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu.
Lolote kwa jina langu nitawapeni.
Goza miguu, sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu. Hamjambo? Marhaba. Jumapili mlienda wapi? Faraja. Wangapi walifurahi? Hebu mpigieni mzee kiongozi makofi matatu. Mwambie mzee kiongozi ubarikiwe na Bwana. Na wazazi wageukeni waambie wazazi wetu mbarikiwe na Bwana. Tunaomba mtupeleke tena. Wameuliza wapi? Wawapeleke wapi? Mtaenda Faraja huko huko tena? Sio Arusha. Haya. Nenda darasani kwenu sasa. Naomba wazazi msimame tuwaombee watoto. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba Mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe utoae zawadi katikati ya maisha ya kila mwanadamu uliyemuumba chini ya hili jua. Baba ndio uliyetupa watoto hawa kama zawadi mikononi mwetu, lakini zawadi ambayo Bwana imeambatana na wajibu.
Mbinguni wanainama, mbinguni wanainama. Sijaona watu wakiinama wakimsifu Mungu. Haleluya! Mbinguni wanainama, mbinguni wanainama, tena mbinguni wanainama, wakisema
Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa sababu ya huruma zako. Asante kwa sababu ya wema wako. Asante pia kwa sababu ya upendo wako. Tuko tulivyo kwa sababu ni upendo wako na neema yako. Wewe ambaye umetulinda katika juma zima hili ambalo Bwana imepita. Hata tulipopita katika mambo hatarishi, mkono wako ulikuwa pamoja nasi, lakini ulitusaidia na kututetea pia. Ulituongoza kwa mkono wako, ulituongoza e Bwana kwa neema yako, haukutupungukia. Wako wenzetu walipita katika magonjwa, lakini mkono wako ukawasaidia pia. Wako wengine walipita kwenye dhoruba mbalimbali, hao nao uliwatetea. Na ndio maana wote kwa pamoja, wake kwa waume, vijana kwa watoto, tumefika mahali hapa ili kuja kukuabudu wewe, kukutukuza wewe, kukutolea shukrani e Bwana, lakini pia kuleta haja za mioyo yetu kwenye madhabahu yako. Na sasa e Bwana, tunapoenda kula na kunywa mezani pako, karibu Roho Mtakatifu msaada wetu, utupe e Bwana kile kinachoweza kutusaidia katika maisha yetu. Aliyefika hapa e Bwana anahitaji kutiwa moyo, mtie moyo. Aliyekuwa amekata tamaa, onyeshe bado kuna tumaini. Aliyelemewa na mizigo, Yesu kamtue mizigo yake katika jina la Yesu Kristo. Wako wagonjwa Bwana, wende ukawaponye, maana mkono wako uko mahali hapa kwa ajili ya kutusaidia. Maana mkono wako bado upo mahali hapa, haujapunguka Bwana. Sikio lako liko kwa ajili ya kuwasikia watoto wako ambao wamefika mahali hapa. Ninaomba Bwana, mkono wako uwe pamoja nao, wasaidie na kuwatetea kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutafakari pamoja neno ambalo nimesikia uzito ndani yangu. Tulitafakari kitabu kile cha pili cha Wafalme, ile sura ya 4, tasoma kuanzia mstari wa 8. Kitabu kile cha pili cha Wafalme, ile sura ya 4, tutaanza ile aya ya 8. Kitabu cha pili cha Wafalme sura ni ile ya 4 aya ya 8. Neno la Mungu linasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake akamwambia, sema naye sasa, tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamuite. Na alipokisha kuitwa, akasimama mlangoni akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtumishi wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao, akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mama yake akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno.
Akatandika punda akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmel. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule. Tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo? Mume wako hajambo? Mtoto wako hajambo? Akajibu, hawajambo. Na alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akamkaribia amuondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana ameficha, wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye? Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, kachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu, ukaweke fimbo juu ya uso wa mtoto. Amen. Naomba tuketi, watu wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Mungu ni mwema kila wakati. Tunaoamini bado Mungu ni mwema kwenye maisha yetu. Hebu tumpe Mungu makofi mazuri kabisa ya kutukuza wema wake. Na mshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni ambaye amenijalia neema ya kuwepo usharika wa Engarenairobi, mtaa huu wa Ngare mjini, toka siku ya Alhamisi asubuhi mpaka leo. Tumekuwa na vipindi mbalimbali hapa, na wale ambao wamehudhuria tumeendelea kuona mkono wa Bwana ukitusaidia. Naitwa Mtumishi Nnkya Emmanuel, natoka kule Dayosisi ya Kaskazini Kati, usharika ule wa Kijenge ndiko ninakoabudu, lakini pia Mungu amenipa neema ya kutumika kule Radio Sauti ya Injili Moshi. Bwana. Na asubuhi ya leo kwenye ibada hii nataka tutafakari mambo machache kwenye habari ambayo nimeisoma, ambayo nimeipa kichwa kinachosema usikubali kupunguziwa mwendo. Mshike jirani yako mkono, mwambie kwa lugha itakayoeleweka, usikubali kupunguziwa mwendo. Ukiweza kumwambia kwa lugha ya nyumbani kwako, mwambie usipunguziwe mwendo. Yaani kama ni Mnyakyusa mwambie Kinyakyusa, kama ni Mpare Kipare, Mchaga Kichaga, mwambie usipunguziwe mwendo. Alafu sema sitapunguziwa mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Kupunguziwa mwendo ni hali ya kucheleweshwa usikamilishe jambo unalotaka kufanya kwa wakati wake. Kupunguziwa mwendo ni hali ya kucheleweshwa usikamilishe jambo unalotaka kufanya kwa wakati wake. Sasa kabla sijaingia hapo, naomba tutazame habari mambo kadhaa hapa ambayo kama manne nitayasema kwa haraka kidogo, sitakuchelewesha sana. Kwa habari ya familia hii ya huyu mwanamke aliyepatikana kule Shunemu. Jambo la kwanza ambalo natamani tujifunze kwenye kichwa hiki kidogo kinachosema usikubali kupunguziwa mwendo ni tabia iliyokuwa ndani ya mwanamke huyu Mshunami. Ukisoma mstari wa 8 utagundua mwanamke huyu Mshunami, Biblia imeweka wazi ni mwanamke ambaye alikuwa na cheo, ingawa cheo chake hakijawekwa wazi ni cheo cha aina gani, lakini unasema ni mwanamke aliyekuwa na cheo. Lakini nimependa jambo moja, na mimi natamani watu tuliosali hapa asubuhi ya leo tujifunze hii tabia kwa mwanamke Mshunami. Ni mwanamke aliyekuwa na tabia ya ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na tabia ya nini? Ya ukarimu. Na tumeona tabia yake ya ukarimu imetokea hapa ambapo alimshurutisha mtumishi wa Mungu aliyekuwa anapita maeneo ya karibu na nyumbani kwake. Biblia inasema akamshurutisha, kwa tafsiri ambayo inaweza isikuchanganye, akamlazimisha. Manake alimlazimisha mtumishi wa Mungu Elisha awe anapita nyumbani kwake angalau kula chakula. Bwana atusaidie. Sasa wakati natafakari tabia ya ukarimu ya mwanamke Mshunami, nikawa najiuliza, je, mimi nina tabia hii ya ukarimu? Nisaidie kumuuliza jirani yako, una tabia ya ukarimu? Inawezekana kweli kabisa Mungu amekujalia tabia ya ukarimu, lakini inawezekana mwanamke Mshunami pengine amekuzidi, kwa sababu kama ilivyo kawaida, wakati mwingine tumekuwa tukifanya ukarimu kwa watu tunaowafahamu. Mungu atusaidie. Kwa watu tunao, lakini tofauti yetu na mwanamke Mshunami ni hii: anatoa ukarimu Hata kwa mtu asiyemfahamu. Tukiendelea mbele utaona anawashurutisha angalau wapite nyumbani kwake. Sasa mimi nimeweka hiki kifungu kwenye hii tabia ya huyu mwanamke kama sadaka ya kujitolea. Mungu atusaidie. Na alipoona ana ile Elisha anapita nyumbani kwake kula chakula, akaamua kujiongeza, wanasema vijana wa sasa, akaamua kufanya kikao cha familia na mume wake. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie mara ya mwisho kufanya kikao na mume wako ilikuwa lini? Achana na vile vikao vya kusuluhishana kwamba jana ulinikosea hapa, jana ulinikanyaga. Kikao mmeamua tu kukaa kupanga mambo ya familia. Sasa nisikilize, naenda kwa haraka kwa sababu ya muda wetu wa ibada. Jambo la pili nililojifunza kwenye familia hii, kulikuwa na roho ya uaminifu. Mungu atusaidie. Mzee kiongozi, baadaye nitakuuliza swali rafiki yangu. Kulikuwa na nini? Kulikuwa na roho ya uaminifu. Na hapa nitawauliza wanaume swali, na kwa sababu tuko kanisani najua wengi wanaweza wakajitia moyo, lakini kulikuwa na mtego. Angalia kwenye ule mstari wa 9. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Maanake alikuwa mfahamu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani. Wamama weka pause. Wababa, Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Geukie jirani yako, mwambie unaweza ukafanya hiki kitendo cha huyu baba. Waza kwa akili ya kawaida. Nilikuwa najiuliza maswali machache. Mke wako akuite kwenye kikao, alafu akuombe hifadhi ya kumhifadhi mwanaume usiyomjua ndani ya nyumba yako. Wangapi wangesema mke wangu fanya kabisa na kuruhusu? Naam, nauliza wanaume, wa mama mnacheka ya nini? Si ya kwenu, weka pause kidogo. Ni mzee kiongozi, ni mke wako sasa. Tuondoke kwenye ulokole, unifahamu kabisa. Unikute pale nyumbani nakwambie mimi nimeona huyu ni mtumishi wa Mungu na atakuwa analala na sisi, hiki chumba hapa tumpe. Mwangalie mwenzako, mwambie ungefanyaje hapo? Muulize ungefanyaje? Mwambie mwenzako ingeweza, kuna mzee ametikisa kichwa kidogo anasema hii ingekuwa ngumu. Ingekuwa ngumu. Kwa nini nakwambia hivyo? Kilichomsukuma pengine huyu baba kuwa na moyo wa kuruhusu, moyo wake ulimwamini mke wake. Sasa narudi kwenu wa mama, moyo wa mume wako unakuamini? Mwangalie mwenzako, muulize unaaminika? Mwangalie basi, mwangalie, mwambie unaaminika? Huyu anasema tumfanyie chumba, tuweke na kitanda, tuweke na sasa sikiliza. Tuweke na sasa sikiliza. Angekuwa haaminiki, sidhani kama hata kikao kingeisha kwa amani, mzee kiongozi. Nafikiri angeambia mwanamke, naona sasa mambo yako umefanyia huko, umechoka, umeamua kuleta huko ndani. Si ndio? Lakini angalia, nataka nizungumze kidogo. Tabia ya uaminifu inaweza ikakusaidia kurahisisha mambo yako kwa mume wako. Nasema hivi, ukiwa na tabia ya uaminifu mengi kichwani kwake, kwa sababu moyo wake unakuamini. Na mimi nataka nikwambie kwenye ibada hii ambayo Mungu ametupa neema, usipunguziwe mwendo kwa kukosa uaminifu kwenye familia yako. Usipunguziwe mwendo kwa kukosa uaminifu kwa mume wako. Nisaidie kumwambia mama mmoja uliyekaa naye, uwe mwaminifu kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize tena, wewe ni mwaminifu? Jambo lingine ambalo natamani utafakari pamoja nami kama nilivyotafakari, nilikuwa natafakari mambo mawili kwa haraka. Hivi familia ikiwa na mama mkarimu na baba asiye mkarimu, na familia yenye baba mkarimu na mama asiye mkarimu, ni familia ipi ambayo inaweza ikastawi kidogo? Naam. Naam. Mpaka wababa wamenisaidia kusema mama mkarimu. Ni kweli. Sikiliza. Mama ametokea na chupa yake ya chai ameweka wapi? Kumwambia rudisha chai huwezi. Lakini ukiishi kwenye familia ambayo mama ni mchoyo, hata kama baba una ukarimu, kuna vitu vitababa. Mgeni anaweza akaja ukamwambia mama, hebu mletee mgeni chai, anaweza kumwambia chai iliisha asubuhi. Ukimwambia iliisha na gesi iliisha, kwa wale wanaotumia gesi, utajiongeza tu kwamba hapa ni kama hataki kitoke. Lakini nataka nikwambie, kama unataka kuona baraka za Mungu kwenye maisha yako, iga kwa mwanamke Mshunami.
Vile Mungu alivyokupa usiwe mchoyo navyo. Hata kama mwanamke Mshunami hakueleza ile changamoto kwa Gehazi na Elisha, sadaka aliyoitoa ilikuwa na macho, ikatafuta ile changamoto na kuitatua. Bwana Yesu Tumiaje ulicho nacho? Kuna mtu ananiambia hicho, anasemaje? Anasema hivi, angalia, wakati Gehazi na Elisha wamekaa kwenye kile chumba ambacho mimi nimekiangalia kama sadaka, anakaa pale Elisha anamwambia Gehazi, nenda kamuite mwanamke Mshunami, muulize ametutunza namna hii, atendewe. Yule mama akaja akaulizwa, akasema sina shida, na akaa kati ya watu. Gehazi akasema no, pamoja na hiyo anayokueleza, hana mtoto na mume wake ni mzee. Elisha anasimama anamwambia, majira kama haya mwakani utakumbatia mwana. Nini kimetokea? Sadaka yake aliyotoa kwa moyo wa kupenda. Sadaka kwa sababu alitoa kwa moyo wa kupenda, moyo wake ulikuwa ndani ya sadaka, na ile sadaka ikabeba ile changamoto, kutatua changamoto ambazo unapitia kwenye maisha yako hadi, lakini sadaka ile yalete kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai na kukutatulia hizo changamoto katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie tena jirani yako, tumia ulicho nacho kupata unachohitaji. Tena kuna andiko linasema kila mtu aseme mbele na jirani. Mwambie mara ya mwisho, muulize mara ya mwisho, ni lini kwa moyo wa kupenda uliwahi kumlazimisha mchungaji au yaani ibada inaisha, ile mchungaji anasema kwa amani ya Bwana mwende, anashangaa anavutwa. Leo ni kwa lini? Angalia mwenzako, mwambie lini. Kuna mama anacheka anasema sijawahi. Zaidi sana ukisikia hata kuna ziara unapata safari ya ghafla ili watumishi wasije kwako. Mwambie mwenzako acha kukimbia baraka za Mungu. Miguu ya watumishi wa Mungu imebeba baraka. Nasema hivi, miguu ya watumishi wa Mungu imebeba baraka katika familia yako, upate baraka katika kazi yako. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mwambie mwenzako jenga tabia ya ukarimu kwenye maisha yako. Mwambie jenga tabia ya ukarimu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la ngapi? Tumeshaangalia mambo matatu. Nataka tuangalie jambo la nne ambalo ndio kiini cha somo langu. Lakini kabla sijaenda kwenye ndio kiini cha somo langu, na nafikiri baada ya hapo nitamaliza. Jambo la nne lililoko hapa, mwambie mwenzako jifunze kukiri ushindi ili upate ushindi. Mwambie mwenzako jifunze kukiri ushindi. Kuna mtu hajanielewa. Mwanamke Mshunami pamoja na kwamba alikuwa na changamoto, nikisoma hapa kwenye haya maandiko, ni mwanamke ambaye alijifunza kukiri ushindi hata kama ana changamoto. Angalia anapoitwa na Elisha, anaulizwa utendewe nini? Anajua kabisa sina mtoto, anafahamu. Lakini angalia, anakiri ushindi kwamba mimi sina shida. Lakini angalia pia baada ya yule mtoto kwenye mstari wa 18 kufa, Elisha anapomwona, anapomtuma Gehazi, anamwambia hivi, nenda kamuulize, ujambo, mume wako hajambo, mtoto hajambo. Cheki jibu la ajabu la huyu mwanamke, anasema hawa ameacha msiba ndani. Mwambie ungesemaje? Ameacha msiba ndani, tena wa mtoto pekee, mtoto wa kimiujiza, ungekuwa ungefanyaje? Lakini anataka kutufundisha nini? Hata kama tunapitia changamoto, tusiwe watu wa kukiri changamoto, tukiri ushindi ili tupate ushindi. Ndio maana anapoulizwa mume wako hajambo, anasema hajambo. Sasa narudi nyuma kidogo, angekuwa sio mwanamke wa kukiri ushindi, alipoulizwa mume wako hajambo, angesema yule sio mwanaume, ni kichefuchefu. Kwa nini? Rudi mstari wa 18. Moja ya kitu ambacho sipendi tukiige wanaume tulioko hapa ni hii tabia ambayo hapa juu ameshinda kwenye mstari wa 18 ikamshinda. Angalia, alikuwa ni mkulima kama mimi na wewe, na ilikuwa ni wakati wa mavuno. Kijana akaenda akiwa shambani, anasema kichwa changu, kichwa changu. Angalia huyu baba hapa ni kama alikwepa wajibu wake, anaita mtumishi, anasema chukua, peleka kwa nani? Kwa mama. Alafu yule mama anakaa na mtoto anakufa, anampeleka kwenye ile sadaka. Anaporudi Anamwambia mume wake, nipe punda, manake nipe gari na dereva. Haulizi hata hali ya mtoto ipoje, yupo kumzuia asiende kutafuta msaada. Anamwambia leo sio Sabato, sio mwandamo wa mwezi. Nampenda mwanamke Mshunami, hakutaka kupunguziwa mwendo kwenye tendo la imani, anasema sio neno. Angalia, alipoulizwa na Gehazi, jambo, mume wako hajambo, jiweke kwenye nafasi, angesemaje? Anasema yule mwanaume, yaani sijui ulitoka naye wapi, hafai kabisa. Lakini anaweka pembeni, anasema hajambo, kwa sababu hataki kupunguziwa mwendo. Inawezekana hata wewe kuna watu wako kwenye maisha yako wanakupunguzia mwendo, achana nao, endelea mbele, tafuta msaada mbele, utapata msaada katika jina la Yesu. Ndio maana hata alipofika kwenye pointi ya mwisho, alipopewa punda na mwendesha punda, anamtamkia maneno ya kiimani, anamwambia alo, endesha tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Na mimi nataka nikuombee, Mungu akupe neema. Kama kuna watu wanakupunguzia mwendo, Mungu awapruni kwenye maisha yako ili utembee sawa sawa na Mungu alivyotaka. Wako watu wako kwenye maisha yako kama huyu mwanaume, yamkini amekuja ili akucheleweshe, mwache hapo akiendelea kukuchelewesha, we mwambie ni kweli kabisa, najua mtaa wetu wa Ngare hauna semina wala leo sio Jumapili, lakini ninachojua nikifika pale yuko Yesu kwenye madhabahu anaweza kunisaidia. Usikubali kupunguziwa mwendo. Shike jirani yako mkono, mwambie usipunguziwe mwendo. Mwambie usipunguziwe mwendo. Mwambie usipunguziwe mwendo na taarifa mbaya. Ndio maana nilikuwa natafuta sana hapa, kwa nini Elisha anamwambia Gehazi, unapoenda kwa mwanamke Mshunami, ukikutana na mtu yoyote usimsalimie, na mtu akikusalimia usi. Nikaona tafakari kwa nini, nikapata ka ufunuo. Alichokuwa anazuia Elisha ni Gehazi asitangaze taarifa mbaya za mwanamke Mshunami. Utaniuliza kivipi? Waza Gehazi angekutana na mtu akamwambia habari za asubuhi, angemwambia njema kabisa. Unaenda wapi? Unafikiri angejibuje? Naenda kwa mwanamke Mshunami kwa sababu ana nini? Ana msiba. Angetangaza taarifa mbaya. Akaambiwa funga mdomo, maana mwenye changamoto yeye mwenyewe amekiri ushindi, usimsaidie kutangaza habari mbaya. Kwa hiyo Gehazi, nenda kama bubu mpaka kwa mwanamke Mshunami. Niko hapa nikwambie, kama unataka kufanikiwa katika maisha haya, kama unataka ufike pale Mungu alipokusudia, usitembee na taarifa za kukuvunja moyo, usitembee na taarifa mbaya. Hata kama kweli una changamoto, kiri ushindi kwenye maisha yako, kiri kwamba hawajambo kama mwanamke Mshunami. Na mimi naomba unisaidie kumuuliza mwenzako, hujambo? Muulize hujambo, amesemaje? Mungu Baba yetu wa mbinguni atusaidie tusipunguziwe mwendo hata katika kumtumikia Mungu kwa njia ya matoleo. Shike mwenzako mkono, mwambie usipunguziwe mwendo. Unaweza ukatoka hapa mtu akakwambia, najua wametangaza mavuno, lakini mimi siwezi kutoa. Kwani walienda na mimi shambani? Sawa, hawakwenda na wewe shambani, lakini ulikuja hapa wakakuombea, maanake walienda na wewe. Na moja ya kitu ambacho natamani kwa mwaka huu ufanye kwa bidii sana, hakuna mwaka ambao ulikuwa na taarifa mbaya kama huu mwaka. Kuna waliosema kabisa na mvua haitanyesha kabisa. Utaenda kusoma ukiwa nyumbani kwenye kitabu cha Mwanzo ule mlango nafikiri wa 8, Mungu alimkumbuka Nuhu. Naamini na wewe Mungu amekukumbuka katika mazao yako, Mungu amekukumbuka katika kazi yako, kwa sababu Mungu amekukumbuka, na wewe usimsahau Mungu. Njoo kwa kelele za furaha kuja kumtumikia Mungu kwa njia ya kile Mungu alichokukumbuka nacho. Biblia inasema Nuhu alipokumbukwa kwenye safina, alipotoka kwenye safina, aliandaa sadaka ambayo Mungu alisikia harufu ya kupendeza. Na mimi natamani ile siku mmesema ni ya kelele mwinjilisti, Mungu asikie harufu ya kupendeza kutoka usharika huo EngareNairobi, mtaa wa Ngare. Mungu aachilie ahadi kama ahadi aliyoachilia kwa Nuhu, akasema no, sitalaani tena nchi. Maana yake nini? Kwa sadaka mtakazomtolea Mungu, Mungu aseme sitaweka laana juu ya watu hawa, watakuwa ni watu waliobarikiwa, watatembea katika baraka zangu katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako, jiandae vyema, usipunguziwe mwendo. Naomba tusimame. Jinsi wewe ulivyo njema, Sema nasi. Yawezekana Bwana Yesu, kuna mahali nilipunguziwa wewe katika kukutumikia wewe, katika ambavyo ulimtuma Elisha kwenye ule mji, ulimtuma makusudi kwa ajili ya kumsaidia mwanamke Mshunami. Yamkini na mimi ulivyowatuma watumishi wako sikuona kwa hilo jicho, niliona ni jambo la kawaida. Ee Bwana Yesu, naomba kuanzia sasa ufungue fahamu.
Tuombe matoleo. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Nitakipokea kikombe cha wokovu. Ee Bwana Mungu, uipokee ibada yetu na usikie kuomba kwetu. Amen.
EngareNairobi, Engare, kijito cha maji ya uzima. EngareNairobi, Engare, kijito cha maji ya uzima.